Eh. Eh. Haya, tunaendelea sasa hii video ya nne. Eh? Kama hujapata ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne utapotea. Tafuta zile video kwanza ndio uje uangalie hii. Au? Hii inaitwa kusekwa. Haya, tuendelee, tunaendelea na electromagnetism. Sasa tulikuwa tumeishia kwenye moving coil instruments, eh? Moving hii ya kijani, moving coil instruments, moving coil instruments. Video ziko nane tu za electromagnetism, masaa 4. Kila video ni nusu saa. Unasoma vizuri, unamaliza, unajipangilia, unasikiliza kwanza, usisikilize huku naandika, eh. Take my book, tafuta kitabu changu, PDF au hard copy kabla hujaanza kusoma, eh. So unasikiliza alafu unamaliza, unaanza kupitia hapo. Na talk about the moving coil instruments, manake hapa tutaangalia how does it work, the principle and the structure, principle and the structure of moving coil instruments, lakini pia tutaangalia about its sensitivities, sensitivity. Lakini nao tutaangalia kuhusu conversions za namna gani ya kugeuza hii moving coil instruments au tunaita milliammeter kuwa to ammeter. Unaweza ukaitumia kama moving coil ammeter au unaweza ukaitumia moving coil galvanometer kama galvanometer. Kama galvanometer. Haya, sasa tuangalie kuhusu the principle, the principle. Actually, moving coil instruments zenyewe zinafanya kazi on the principle of motor, motor. Kwani motor inafanyaje kazi? Tutasoma kwenye induction. Motor yenyewe ni kifaa ambacho kina convert electrical energy kuwa mechanical energy. Kwa hiyo una apply umeme ili kianze kuzunguka, ndio kama hizo tunatumia kwenye fan. As talk about the motor, kinachotokea ni kwamba kunakuwa na sumaku zinawekwa hapa, kama hii ni north na hii ni south. Zikiwekwa hapa, manake field siku zote zinatoka from north to south. Wale mnaofuatilia kwenye video ya kwanza nifundishe. Kwa sasa hapo ikiwepo coil katikati na unaweka umeme, manake any conductor carrying current in a magnetic field ita experience a torque. Kwa hiyo waya wa huku utakuwa unasukumwa kule na waya wa huku utakuwa unasukumwa, kwa hiyo itaanza kuzunguka kwa sababu ya ile torque, kwa sababu ni current carrying conductor within the field. Sasa hivyo hivyo katika principle hiyo hiyo ya experience ya torque, kama current carrying conductor imewekwa kwenye magnetic field, ndio tunayotumia kwenye moving coil instruments. Kwa hiyo ni coil hapa, moving coil instruments zina basic structure ifuatayo. Manake kwanza the principle, manake principle of motor ambayo tunasema kwamba current carrying conductor, current carrying conductor experiences a force or torque when placed in magnetic field, magnetic fields, kwenye magnetic fields. Alafu sasa tunasema kwamba bana, how about the structure? Structure sasa, structure moving coil instruments, structure yake, structure. Structure ya moving coil instruments iko hivi. Maana yake tutakuwa na sumaku. Cha kwanza lazima tuwe na sumaku ambazo hizi sumaku actually, hizi sumaku lazima ngoja nizichore vizuri hapa. Structure moving coil instruments, let me draw it. Tunasema sasa about the structure yenyewe, sumaku lazima iwe na sumaku cha kwanza, ambazo hizi sumaku kikawaida zinakuwa ni curved, zinakuwa ni curved, zinakuwa ni curved namna hiyo, zinakuwa ni curved, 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 zinakuwa ni curved. Hizi sumaku zinakuwa ni curved, zinakuwa ni curved, zinakuwa ni curved. Manake kama hii ni north, hii ni south. Sasa manake usumaku utatoka huku utakuwa unaenda huku. Ehe, kama usumaku unatoka huku kuelekea huku, hapa katikati kunakuwa na ka soft iron core, tunakaita ka soft iron core. Kunakuwa na ka core fulani ambako haka ndo kanashikilia that moving coil. Kwa hapa kunakuwa na Coil, yani coil ni waya uliojizungusha. Kwa hiyo waya unazungushwa kwenye aluminium metal, kwa juu yake aluminium metal unazungushiwa waya, unazungushwa kwa unaenda hivi, unazungushwa kama hiyo, maanake waya tunauzungusha hivi, tunazungusha afu kanaweka kwenye field. Sasa hapa kaka kwenye field, maanake hapa kunakuwa na field za sumaku kutoka huku north kwenda kwenye south, north kwenda kwenye south, north kwenda kwenye south, ambazo sasa hii coil tunaiconnect na circuit ambayo tukiwasha umeme maanake itakwenda conduct umeme, afu hapo kuna usumaku inaanza kutokea tako, inaanza kutokea tako. Na nakumbuka direction ya tako itategemeana na Fleming's left hand rule ile ambayo tulijifunza kwenye force, au? Sasa tunasema hapa part ya nne kuna part kama tano. Part ya kwanza ambayo unatakiwa ujue kwamba moving coil instrument lazima iwe na sumaku, the magnets, curved magnet, na lazima ziwe curved. Watakuuliza why curved? Why curved? Hii inakuwa curved kwa sababu tuliona kwamba the maximum force is always obtained perpendicular, na tunasema kwamba kama field zitakuwa zinaenda hivi alafu ukaweka coil yako hivi, maanake haita experience force. Lazima we should have a certain component which is perpendicular to the field. Sasa kwa sababu hapa manake tunaweka curved ili kiasi kwamba kuhakikisha kwamba hata coil itazunguka ikae hivi, manake bado field itazipata, kwa sababu field zitakuwa zinatoka hivi, zitakuwa zinatoka hivi, zinatoka hivi, manake ikiwa hapo zitakuwa zinatoka hivi, zitakuwa zinatoka hivi, zitakuwa zinatoka hivi, zinatoka hivi. Kwa hiyo no matter how the orientation is, still the coil will get the fields at any point. So they are curved so as to provide the maximum torque on the coil. Cha pili tunasema kwamba kwa sababu ingekuwa tu ni linear, manake ikikaa hivi linear, manake haitapata torque, kwa hiyo itasimama. Kwa hiyo tunaiweka kuwa curved ili kuprovide the maximum torque. Huh? The other thing is about the tunasema ni soft iron core, the soft iron core, soft iron core. This is number one, this is number two. Ehe, manake hii core ni kwa ajili ya ku hold up the moving coil. Hii hapa the moving coil, moving coil. Moving coil number 3, moving coil, moving coil. Moving coil siku zote hii inakuwa imewound, imezungushwa kwenye aluminium frame on aluminium frame. Metal au aluminium metal. Na kwa nini aluminium metal? Kwa sababu aluminium metal inakuwa na ile hysteresis. Tunasema yenyewe aluminium metal inakuwa na reluctance. What is reluctance? Reluctance is just the magnetic resistance in a magnetic circuit. Kama ilivyo resistance kwenye umeme na reluctance kwenye usumaku tunasema ni resistance. Kwa hii kwa sababu inakuwa na resistance, kwa hiyo tunaizungushia hapa coil ili kiasi kwamba hii coil inakuwa imeshikana na kitu tunaita kuna kitu hapa tunaita spiral spring, ili kwamba hii spring imeshikilia ka point haka ndo kanasoma sasa kwenye scale, kiasi kwamba ikifikia kwa mfano ndio imetoka kwenye zero, tumewasha umeme labda wa 5 ampere kwenye ammeter, manake moving coil ammeter, manake itaenda hadi kwenye 5 ammeter nti ikifikia hapo manake ile damping effect itaishia kwenye 5. Kwa hiyo aluminium inatupatia the damping effect ili tuweze kumeasure ule umeme wetu tu unaotakiwa, usizidi hapo wala usipungue hapo. Kwa hiyo tunasema talk about the moving coil. Moving coil should be wound on aluminium so as aluminium to provide the damping effect, kwa sababu itakuwa ina provide the resistance. Lakini namba 4 tunasema ni hii spiral spring, spiral spring. Spiral spring, maanake kenyewe ni ka spring ambako sasa katakuwa kana provide ile restoring force. Kwa hiyo kenyewe ni responsible kwa ajili ya restoring force, restoring force. Kana tension, kana sentini torsional constant. Maanake haka tunasema utumie kepesi, maanake na torsional constant ndogo kiasi kwamba ikiweka tu umeme kidogo kanaenda kwenye deflection ambayo inatakiwa. Hiyo ni spiral spring. Alafu na ya tano na ya mwisho ni pointer. Kazi ya pointer ni kuonesha the direction according to deflection which is caused by the insertion of the current. Kwa hiyo ile current uliyoweka ambayo unataka upime, maanake itapelekea hiyo pointer ndio itakayo kuonesha kwa maana kwa umeme huu basi hii pointer ideviate, hii coil ime rotate a certain angle fulani. Kwa pointer kazi yake ni kuindicate the scale, kwa ajili yenyewe ni kwa ajili ya scale. Kwa ukielewa hizo part tano, basi unakuwa umeelewa the structure about the moving coil instrument. Kwa hapo inaweza ikawa galvanometer au inaweza ikawa ni inaweza ikawa galvanometer au inaweza ikawa ni ammeter, moving coil ammeter au moving coil galvanometer. Tuangalie sasa. Ah, nimefuta mchoro. Ah.
Tuangalie kuhusu the spiral spring. Sasa kale ka spring kenyewe kazi yake ni kuprovide the restoring force. Kazi yake ni kuprovide the restoring force, restoring force. Wale wenye kitabu changu pale mnaona kwenye ule mchoro. Vizuri manake kale ka spiral spring kadi ukiweka umeme manake the deflection will just depend on the amount of current kataenda, manake kataenda kanavutika kadi umeme, manake umeme utakuwa unakalazimisha, una provide tako unakalazimisha kwenda. Kwa ukizima tu umeme manake kanarudi kwenye zero. Ni kwa sababu ya ile restoring force ambayo inaprovidiwa na ka spiral spring. Kwa hapa manake restoring force itategemeana na kiasi gani ambacho kamevutwa. Kwa hiyo kakivutwa zaidi, manake umeme mkubwa ambao ulikuwa unasababishwa na tako, magnetic tako ambayo ilikuwa tunasema ni nini? Ni bani. Talk about the restoring tako, restoring force. Unajua, you know about the restoring force. Let me remind you, the restoring force is just equal to the torsional constant times the theta ambayo ndio itakuwa ime deviate sawa sawa na bani. Kama umesahau, talk about the restoring force kama ambavyo ulikuwa unasema kwenye elasticity kwa bana, unajua force, the restoring force is just equal to K E, the extension ambayo umevuta times the spring constant ndio itakayorudi nayo. Kwa hapa kwa sababu we are just rotating making a certain angle, tunafanya deviation, maana ilikuwa ni zero somewhere here. Now we are just making a certain angle theta. Sasa maana kama we are just making the angle theta, force will just be taco and K will be the torsional constant for that spring, alafu tutakuwa na extension, manake ni ile angle ambayo tumetengeneza, the displacement, the angular displacement. And so talking about the taco will just be C times theta. Talking about that, tukisema deflection sasa ambayo ndo itakuwa imesababishwa na umeme I, itakuwa ni bani over C, bani over C, bani over C. Hii ndio equation for deflection. What is this? This is the deflection. Deflection ambayo itatokea baada ya kuwa umeapply umeme au a certain voltage. B manake itakuwa ni magnetic flux density. You know about this area, you know the area of the coil sasa ambayo itakuwa inazunguka pale. After talking about the in number of turns, while this is the torsional constant. Sasa hapo tunaangalia kumbe ili deflection itokee kubwa, kuna kitu tunakiita sensitivity. What is sensitivity? Sensitivity bana ni uwezo wa hiyo sasa moving coil galvanometer kusense the presence of current. Ambapo sensitivity, we just say sensitivity manake ni ile deflection iliyotokea kwa umeme ulioweka. Manake ukiapply umeme kidogo afu ikatokea ikadeflect nani kubwa, manake hapo hiyo galvanometer yako ina current sensitivity kubwa. Current sensitivity manake we write I with the subscript ya I, S with subscript ya I, kwamba sensitivity for current. Kwa sensitivity for current manake tutachukua hii tutagawia kwa current, manake tunasema hii over I, hiyo ndio itatudeterminia kwamba hiyo ndio amount ya sensitivity, kwamba uwezo wa kudetect that current which you have just inserted on the coil. Sasa tunasema kwamba bana, this is sensitivity, the current sensitivity. Ina wanakuuliza factors affecting the sensitivity of a moving coil ammeter, ambayo inapima current. Maana tunasema current sensitivity factors affecting sensitivity, ambazo ya kwanza itakuwa ni magnetic flux density. Utasema kwamba tukiwa na usumaku mkubwa, manake sensitivity yetu itakuwa ni kubwa. Talk about the area ya ile coil, manake ikiwa kubwa, manake pia itakuwa na usumaku mdogo. Ikiwa ndogo, manake pia itakuwa na usumaku, kwa sababu they are direct proportion of the sensitivity. Lakini pia talk about the number of turns, manake uongeze number of turns ili kuongeza sensitivity. And the torsional constant, manake this torsional constant should be very small, meaning your spiral spring should be very weak. Manake ikiwa strong, manake sensitivity itakuwa ndogo. Talk about that, we know from there now we can just say okay, theta from this equation now of moving coil. Let's discuss about the moving coil voltameter. Moving coil voltameter, manake tusema this is theta ambayo deviation bani over C, but here we have the current which is V over R. So V over R, we can just say now V over R, we can just say now over V. If we divide over V, theta over V, then we can just get what? Tutapata bani over CR. This is voltage sensitivity, bani over CR.
That is the voltage sensitivity. So talk about the voltage sensitivity depends also on the magnetic flux density, uwezo wa usumaku, the surface area for the coil, the number of turns which adjustment the coil, the torsional constant, and what is added apart from the current sensitivity is the resistance of the circuit. If the resistance is very large, so if the resistance is so large, the sensitivity for voltmeter will be very low. That's about the moving coil instruments. Now, how can you convert the moving coil instruments into what we call the voltmeter and the ammeter? Moving coil conversion. Now, let's discuss about the conversion. Conversion, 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 conversion of moving coil instrument, moving coil milliammeter, moving coil milliammeter, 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 ammeter, milliammeter, milliammeter, or galvanometer, meter, meter into a tuibadilishe kuwa ammeter, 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 ammeter. How do you convert now the moving coil milliammeter to be ammeter, to be ammeter, moving coil galvanometer to be ammeter? Eh? Unabadilisha kwa kufanya hivi. In ammeter, ili ubadilishe kuwa ammeter, unachukua ile galvanometer unaiconnect in parallel with just a suitable resistance ambayo ni ndogo tu, unaiconnect nayo in parallel. Na moving coil instruments tunasema huwa zinakuwa na resistance kubwa. Kwa umeme utapendelea, kwa mfano umeme sasa ndio unakuja hapa, maana umeconnect parallel. Umeme ukija hapa unaingia sasa, ukiingia kwenye hii branch, ukifikia hapa kwenye junction hii, umeme unapenda kufata the path of low resistance, unaenda kule ambako kuna resistance ndogo, ambapo kwenye moving coil galvanometer kuna resistance kubwa. Kwa umeme utapendelea huku kwenye suitable resistance ambayo tunaita shunt. Kwa hapo unafunga ka resistance kadogo tunakaita resistance of the shunt. Hapo kwa nini tunaita shunt? Tunasema shunt kwa sababu yenyewe itazuia umeme kwenda huku. Umeme utapendelea kuja huku, huku umeme utakaoenda utakuwa ni mdogo sana. I through the galvanometer will be very small compared to the I through the shunt. You see? So talking about that, tunasema kwamba on how to convert this galvanometer into ammeter, we just connect now the milliammeter or galvanometer, milliammeter parallel to a suitable resistance called shunt. Shunt. Una connect parallel. Kwa sasa kinachoenda kutokea manake hapa utakuwa na umeme ambao unaingia kwenye circuit, umeme ambao utakuwa ni sasa na galvanometer plus wa shunt. Wale mliosoma Kirchhoff the key KV KCL, hapo maana itakuwa the same. Talk about that. Lakini usisahau kwamba bana tunajua kwamba sasa maana yake tunajua kwamba kwa sababu umeme unapita hapa utakuwa unapita in parallel branches, eh? Na tunajua voltage in parallel itakuwa the same, sio? So kumbe voltage across the galvanometer maana yake itakuwa sasa na voltage across the shunt ambayo itakuwa ni I of the galvanometer, resistance of the galvanometer itakuwa sasa na I of the shunt, resistance of the shunt. Kwa hiyo tukisema kwamba tuseme I of the galvanometer, maana yake itakuwa ni sawa sawa na I of the shunt, R of the shunt over resistance of the galvanometer. So tukiweka hapa tutasema kwamba bana I itakuwa ni sawa sawa na I for the galvanometer ya shunt, R of shunt over R of galvanometer plus I of the shunt. Kwa maana yake tutasema kwamba I itakuwa sawa sawa na I for the shunt, lakini tutakuwa na resistance ya shunt over I resistance of galvanometer plus 1, plus 1. So from there nasema kwamba okay, nasema kwamba bana current maana itakuwa sawa na tutasema sisi tunataka tutafute hapa, tunatafuta the resistance for shunt na resistance for multiply. Maana tutasema for shunt, maana tutasema kwamba bana tutasema okay, this is itakuwa ni I minus IS sawa sawa na I for shunt itakuwa resistance for shunt over R for galvanometer. Huyu manake akija huku. Talking about that, manake itasema kwamba bana R for galvanometer itakuwa ni I minus I for shunt over I for shunt, manake ndio itakuwa sasa na resistance for shunt. Kwa hiyo you can just find the resistance for the shunt kwa kutumia hiyo formula. Talk about the how to convert it to voltameter, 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 voltameter. Manake tunasema kwamba always the voltameter is just always you just connect the galvanometer in series, this is the galvanometer in series with the multiplier, something we call the multiplier, the resistance for the multiplier. So you just connect it in series, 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 connection, connection, connection to the multiplier, and this is the case. Hii ndio sababu ammeter tunaiconnect tu kwenye circuit yetu in series na haina effect, kwa sababu inakuwa na imeconnectiwa na ile galvanometer ambayo ni high resistive in parallel. Kwa umeme hata kama utapitia kwenye ammeter, maana ukiona ammeter ujue humu kuna galvanometer na ujue kuna shunt. Kwa umeme hata kama utapita hapa, maanake hii unachagua path yenye low resistance. Kwa hiyo ndio maana ammeter tunaweza kuiconnect in series kwenye circuit yetu, lakini hii hatuwezi kuiconnect in series, hii tunaiconnect in parallel kwa sababu umeme ukipita huku maanake utazuiwa na hii the high resistive galvanometer. Kwa sasa hii tuna connect na kitu tunaita multiplier. Kwa hiyo the series connected with the a high resistance, high resistance called multiplier, ambayo hiyo multiplier sasa, hiyo multiplier yenyewe itakachoenda kufanya watakwambia tafute the resistance for the multiplier, resistance for the multiplier, resistance for the multiplier. Maana yake ukiconnect with the high resistance ndio utapata kwamba wao kumbe tukisema V I flowing here, maana tukisema about I which flows here, maana itakuwa sawa na V but over our resistance will be itakuwa ni maanake itakuwa na resistance across, maanake itakuwa na eh. Haya. Sasa hapa maanake tutakuwa na voltage, maanake sasa na I, alafu tutakuwa na resistance ya multiplier, alafu tuta plus resistance ya galvanometer. Kwa hiyo tukisema tuseme resistance for multiplier, maanake itakuwa ni V over I, lakini tutatoa resistance of galvanometer, tutatoa resistance of galvanometer hapa ndo tutasema na resistance of multiplier. Kwa hapo ukiweka that resistance ndo tutapata the resistance for, ndo tutakuwa tumeconvert the moving coil instrument kwenda kwenye voltameter. You just connect it in parallel, in series with what we call the multiplier. Haya, tuongelee kuhusu the galvanometer damping, the damping, moving coil instruments, in order for the moving coil instrument to reach a value, certain value, manake ikiwa inatoka hapa ndo kwenye zero let's say our pointer inaenda kwenye kusearch a certain point somewhere here, maximum, the maximum value, maximum value, manake inakuwa ile pointer ina deflect to some angles. Kwa sasa tunasema kwamba ikiwa let's say inataka ifike kwenye point fulani, manake ikienda to that point, itategemeana na manake ili ifike kwenye hii point kulingana na umeme ambao umeuweka ndio isome hapa. Manake inaweza ikapitiliza au inaweza ikawa chini yake au inaweza ikawa exact. Sasa damping, what is damping? Damping. Damping ndio inasaidia ku choose the exact point. Talking about the damping is just the withdraw of energy from oscillating system. Kwa hiyo system yetu hapa tayari tukiset tacho, manake tunaiset into oscillation. Ikifika ikienda nti, ikifika kwenye exact kwenye point, manake there is no point time for oscillation kwamba ipitilize au kurudi. Ikienda to exact to the point, hiyo tunaita ni critical damping. Critical damping. Kuna aina za damping ambayo ni critical damping. Ya pili tunaita natural damping, natural damping, ambapo hiyo itakusema kwamba bana yenyewe itaenda tu manake yenyewe itakuwa na muda mwingi wa kuoscillate. Itaenda manake after tacho ile pointer yetu itakuja at rest after going to some phases, manake itaenda itafute ipitilize the exact point, irudi ipitilize hadi itafute hiyo point, manake utasema ni Natural damping if it takes much time for oscillation. Lakini the third thing is about the overdamping. Overdamping. Tukiongelea kuhusu overdamping, maanake tunaongelea kuhusu jinsi gani the overdamping, maanake this is the type of damping which have excessive forces more than the critical damping, ambapo hii point yetu itakuwa inaenda too slow to attain the equilibrium, lakini ikisha attain there is no oscillation, haipitilizi, inaenda moja kwa moja. Kwa natural damping it should have a time for oscillation. The critical damping does not have the time for oscillation, just goes to the exact, and also the overdamping has no time for oscillation, but it just takes much time to attain the equilibrium. So but this critical one doesn't take any time, so it just take the short time to attain the equilibrium. Okay. So talk about the critical damping now, you just say this is the type of damping in which there is too short time to attain the equilibrium, while natural damping, it takes much time to attain the equilibrium, while the overdamping, it takes very much time to attain the equilibrium point. Okay. After damping, let's discuss about the magnetic properties of magnetic material. Part ya pili sasa, tunahama sasa kwenye part ya kwanza ya force and fields. Nilisema kwenye magnetism tutasoma pia magnetism of the earth, of the earth, of the earth, of the earth, of the earth. Usumaku wa dunia, usumaku wa dunia. Hapa tutaangalia vitu vitatu. Tutaangalia kuhusu sources of earth's magnetism, of earth's magnetism, lakini tutasema kuhusu the evidences. Hapa tutaangalia kuhusu sources na evidences. Hapa tutaangalia kuhusu the evidences that earth contains the magnetism, but also tutaangalia kuhusu magnetic variation, how the magnetism variations, how magnetism variations. Sasa tuangalie kuhusu sources. Sources hapa tuangalie evidences, lakini pia tutajumlisha humu na elements of Earth's magnetism. Vyanzo vya usumaku wa dunia. Tunasema kwanza Earth yenyewe tu kama Earth inakuwa na usumaku wake. Dunia inakuwa na usumaku wake kiasi kwamba ni kama vile bar magnet iko imezamishwa ndani ya udongo ambao kunakuwa na usumaku outside umespread kwenda kwenye atmosphere. Usumaku wa dunia, huo usumaku wa dunia umekuwa umespread hivyo kuzunguka dunia kutokea kwenye ncha za dunia. Hiyo huo usumaku wa dunia huo una range kuanzia 25 microtesla kwenda hadi 65 microtesla, too small magnetism. Lakini huu huwa unakuwa unasababishwa na vitu vyake, kwamba huwa unakuwa na sababu tatu. Sababu ya kwanza huwa tunaita geodynamo. Geodynamo. Hapa we are talking about the sources now. Geodynamo. Talk about the geodynamo effect. Geodynamo effect. This is an effect by which the rotation of the earth causes the ions within the core of the earth to form the convectional currents which results into the linear magnetism. Unakumbuka wakati tunasoma the direction for the fields kwamba ikiwa kama something is if for example the convection current for the solenoid zilikuwa zina move hivi, manake the fields were represented by the direction of the thumb. Kwa hivyo hivyo kama katikati ya dunia huku kuna ions ambazo ziko ndani ya core, within the core kunakuwa na fluids ambazo zinakuwa zimetengenezwa na ions kama ions ambazo ziko huku ambazo ni positive. Kwa hii ikiwa inazunguka dunia, manake dunia ikiwa inajizungusha yenyewe tunasema ina rotate, manake itatengeneza umeme kwa sababu hizi charges zitakuwa pia zina move, na charges zikiwa zina move manake hapo kuna umeme, na kama umeme una move, unakumbuka manake kama umeme una move manake kuna usumaku. Kwa ndio maana tunatengeneza usumaku ambao unakuwa linear kama vile bar magnet inside the earth's crust. Kwa hiyo geodynamo effect ni effect ambapo dunia ikijizungusha yenyewe inasababisha zile metal within the core zinatengeneza umeme ambao huo umeme unazalisha usumaku. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ya usumaku wa dunia. Sababu ya pili ni particles within the atmosphere. Atmosphere also is the part of the earth, ambayo atmosphere inakuwa ina contain charges ambazo hizi charges zinatokana na ultraviolet lights ambazo zimetoka from the sun, zikihit the particles of atoms within the atmosphere zinatengeneza the charges. Hizo charges as the earth rotates itself, manake pia zina rotate zinatengeneza convectional currents. Zikitengeneza convectional currents zinatengeneza the linear magnetic fields. Kwa hiyo hizi ni charges Particles in atmosphere. The third thing and the last one ni kuhusu the magnetism of the earth. Sources of magnetism of the earth ni protons and electrons within the crust. Kwa kuna protons na electrons kwa sababu ya ions mbalimbali zinazopatikana kwenye udongo. Hizo ndo zinazopelekea dunia ikiwa inajizungusha, pia zinatengeneza umeme, kwa zinapelekea usumaku. Kwa kuna sababu tatu za msingi kwa mfano dunia zinazosababisha usumaku wa dunia. Talking about that, we are talking about the evidences. Sasa tutajuaje kweli dunia ina usumaku? How can we believe it? The evidences, evidence ya kwanza ni kwamba ukichukua bar magnet, sumaku ya kawaida ukaifunga na ka string, ukaiacha hivi inaning'inia, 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 ukaizungusha hivi, ukaipiga, ukaitap, maanake after time itaenda inazunguka inazunguka, lakini finally will roughly end kwenye north south direction ya dunia. Hii inadhihirisha kwamba dunia kumbe ina usumaku ambao uko north na south, ambao tunasema kwamba hii when a bar magnet is suspended freely, ikaachwa izunguke, it will turn to north south direction, itarudi kwenye direction ya north south. Lakini cha pili tunasema kwamba bwana, hii dunia tunasema ukichukua metal ambayo tuseme ni metal labda iron, ukaiweka chuma ukakiweka ndani ya udongo ukakifukia, baada ya muda mrefu utakuta kile chuma kimebadilika kuwa sumaku. Tunasema kwamba baridi iron metal turns into a magnet after a long time, baada ya kukifikia muda mrefu. Alafu sifa ya tatu, tunasema evidence ya tatu kwa mfano kuna usumaku huwa kunapatikana neutral points on bar magnets. Ukiwa na sumaku ya mche, sumaku ya mche hivi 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 hivi, huwa inakuwa na sumaku from north to south, inakuwa na usumaku from north to south, from north to south. Lakini kunatokea point ambapo inakuwa kama vile neutral point ambapo kunakuwa na usumaku unakuwa neutralized around the bar magnet. Huwa unakuwa neutralized na usumaku gani? Usumaku wa dunia uliopo, usumaku wa dunia uliopo. Kwa hiyo the neutral points around the bar magnet ndio tunasema also the evidence for the earth's magnetism. Haya, that's about the sources and evidences. How about the elements? Elements of Earth's magnetism. Elements of Earth's magnetism. Elements part ya pili. The elements of Earth's magnetism. Magnetism of the Earth, kuna elements tatu. Talk about the elements, hizi ni factor tatu ambazo zina describe umagnetism katika any point of the Earth's surface. Kwa ukitaka kudescribe kwamba hapo kuna usumaku wa aina gani, lazima u describe kwa kutumia three factors. Ambazo factor ya kwanza tunasema ni angle of declination, angle of declination ina representiwa as theta. Ya pili, element of the earth, tunasema ni angle of dip, au tunasema angle of inclination, angle of inclination. Ukisikia inclination ndo angle of dip, inclination au angle of inclination. Hiyo ndio factor ya tatu ni horizontal component of earth's magnetism, usumaku wa dunia. Ile horizontal component huwa inatumika kudescribe at a point usumaku wa dunia. Hebu tuziangalie hizi point vizuri vizuri kwamba hiki ni nini, hiki ni nini, hiki ni nini. Sasa hapa lazima uelewe kuhusu usumaku wa dunia. Unajua usumaku wa dunia actually, Ngoja nikuoneshe hapa dogo. So naongea tu earth is magnetism from nowhere. Yeah. Angalia hapa, you don't know about this. Angalia sasa kwa mfano hii ndio dunia, eh? Ndio dunia hii hapa, eh? Unaiona? Dunia kichwa kama kichwa chako. Unakodoa sana dogo. Mwisho video ikatike. Haya, twende hapa. Sasa kwa mfano hii ni earth sasa. Umeona?
Hii ni north na hii ni south. Hii ni geographical. Ukiona GN maana yake geographical north, geographical south. Sumaku, ule usumaku na wenyewe umejipinda kiasi fulani. Kwa hapa ni magnetic north na magnetic south. Ule mstari wowote unaunganisha north and south, hiyo tunaita meridian. Kwa mfano hii ni geographical meridian, the geographical meridian. Na hii maana yake nini? Ni magnetic meridian kwa sababu ni mstari umeunganisha the north of magnet na south of magnet. Hii tutaita ni magnetic meridian. Do you see? Sasa hapa kunakuwa na engo fulani. Hiyo engo kati ya magnetic meridian na geographical meridian, hiyo ndio tunaita angle of declination. Angle of declination pale niliwekea symbol theta. Angle of declination. Hii dogo, hebu angalia, ni sawa sawa kama umeikata hivi dunia, eh? Umeichemba hivi kama unakula tikiti. Eh? Matikiti mnajua kweli nyie? Eh? Unaona sasa hapa, eh? Kama hivi sasa, eh? Hivi umeichemba hivi, eh? Hivi engo sasa kati ya ile, kwa sababu zinapishana hivi magnetic meridian na geographical meridian to some angle. Kwa ile engo katikati yao somewhere here, labda nichore hapa au kama hapo. Kwa ile engo hapa this theta hapa katikati ya geographical meridian na magnetic meridian ndio tunaita angle of declination, angle of declination. Lakini hii maana yake hii kama hii ni geographical meridian, alafu hii ni magnetic meridian, si ndio? Hasa maana yake angle kati ya magnetic meridian na geographic meridian tunaita angle of declination. Lakini tukisema manake hii ndio magnetic meridian, manake itakuwa na component ambayo ni horizontal, hii tutaita the horizontal component of Earth's magnetism. Alafu hii tutaita ni vertical component of Earth's magnetism. Sasa ile component ambayo nilikwambia component ya tatu ni Earth's horizontal magnetism, ndio hii hapa. Hii inatumika ku describe magnetism at any point. Also resultant yao manake tunaweza tukaipata kama tuna vertical na tuna horizontal. Sasa engo ambayo itatengenezwa kati ya resultant na horizontal component, hiyo ndio tutaita angle of dip. Angle of dip. Usumaku wa dunia unakuwa kama somewhere here unakuja downward. Kwa hiyo we just say this is the angle of dip. Angle of dip inapatikana kati ya nini? Ya horizontal component na resultant magnetism of the SDR. Hapo ambapo sasa resultant magnetism of the earth tunaipata kama square root ya the vertical component square plus the horizontal component square. That's all about the magnetism, resultant magnetism of the earth. Sasa tunasema kwamba unaweza ukasema kwamba bwana. Kwa hiyo ukikwambia about these two factors, these three factors, you just say what is about the angle of dip? Angle of dip is just the angle between the horizontal component of the Earth's magnetism and the resultant of Earth's magnetism. Like in talking about the angle of declination, manake ni angle between the magnetic meridian and geographical meridian. After the horizontal component is the horizontal component of the Earth's magnetism. That's about the elements. Huh? We are talking about the part number 3 ya Earth's magnetism. Tumesema tuta discuss about the variation. Magnetic variation of Earth's magnetism. Variation of Earth's magnetism yenyewe ina aina mbili. Maanake usumaku wa dunia unaweza ukatofautiana tofautiana kulingana na sehemu. Maanake hiyo tutaita temporal variation. Ukisikia temporal variation, maanake ni mabadiliko ya usumaku wa dunia kulingana na muda, from time to time, from time to time. Manake this one will just depend time, on time, time to time, kulingana na muda. Jana ulikuwa na magnetism labda ya micro 35, sasa hivi ni 65. Manake mabadiliko hayo itakuwa ni temporal variation, lakini haya yanabadilika baada ya muda mrefu. Manake inaweza ikawa ni baada ya muda mrefu, manake tutasema long time au short time. Inaweza ikawa ni long time, long time, manake hapa ni billions of years, billions Of years. Au inaweza ikawa ni short time, inaweza ikawa ni short time, short time. Short time manake ni miaka. Kwa mfano, one of the example here wanasema kwamba at London magnetic fields zamani kwenye miaka ya 1500 na miaka 1500 hadi kufikia miaka 1800 na hapa kulitokea mabadiliko ya magnetic fields ya kiasi cha 35 microtesla. 35 microtesla. Manake ule usumaku ulikuwa before 35 ukabadilika ukaongezeka 35 tesla. Manake haya ni baada ya miaka approximately 240. Miaka hiyo manake that is a short term. Lakini miaka ikiwa kuanzia billion na huko ndio tunasema ni long term. Lakini talk about the other type of magnetism variation of the earth, hiyo tunaita ni from place to place, place to place. Hiyo tunaita global variations. Talk about the global variations. Haya, maanake hiyo itategemeana na eneo na eneo. Maanake magnetism ya hapa ni tofauti na magnetism ya kule uliko. Talk about that, that's the magnetism of the earth. That's about the variation. But kuna concepts associated here. Let's discuss about the concepts. Some associated concepts here. Ukisikia kuhusu polar wandering, polar wandering, magnetic reversal, magnetic reversal. Ukisikia vitu kama solar wind, terms kama hii kalamu kweli inaonesha solar wind. Ukisikia vitu kama haya, kama hapo tuna polar wandering, tuna magnetic reversal, tuna solar wind, kuna terms kama Van Allen belt, alafu kuna term kama we call the magnetosphere. Kuna terms kama hizo. Kuna bow shock, hizo ni terms ambazo zinatumika kwenye usumaku wa dunia, kwenye usumaku wa dunia. Hey, Let's discuss about this first. Tuseme kuhusu polar wandering. Polar wandering maana yake hii ni kama ndo hii dunia, hii ndo magnetic north and south. Tumesema kwamba ina change kulingana na muda, either muda au kulingana na place and place. Sasa baada ya muda kama hii ilikuwa inabadilika inabadilika, manake kwa mfano hapa kati ya geographical north na earth hapa kuna sasa hivi the current deviation ni 11.3. Kama itaendelea inazidi kuongezeka inazidi kuongezeka inazidi kuongezeka deviation hadi manake ile deviation, the changing of Earth's magnetic fields over a geological time, manake tutaita ni polar wandering. But the magnetic reversal, magnetic field reversal, manake is a polar wandering such that the north and the south has now interchanged. Manake south sasa imefika huku, alafu north imefika huku ambako ilikuwa. Tunasema kwamba dunia ilishagawahi kwenda na ikareverse mara moja, na sasa hivi tena imesha deviate from geographical na inazidi kuendelea ku reverse. That was we call the polar wandering, the changing in Earth's magnetic fields over a geographical time. So if we will just make a polar wandering until they interchange the south and north, that we call the magnetic reversal. So talking about the solar wind, dunia kama hivyo iwe imelindwa, dunia imelindwa na usumaku wake, na eneo lile ambalo dunia inakuwa na usumaku wake tunaita ni magnetosphere. You studied about in environmental physics, you studied about the layers of atmosphere. One of the layer was atmosphere, layers of atmosphere, and one of the layer was the magnetosphere. So magnetosphere is just the layer around the earth, where the magnetic fields of the earth are suspended in the atmosphere. Sasa hiyo area tunaita magnetosphere.
Magnetosphere, ambapo kunakuwa na usumaku wa dunia. Sasa hiyo magnetosphere inakuwa na line fulani huku mwishoni tunaita a bow shock, tunaita a bow shock. Yenyewe inakuwa ni very strong ikizunguka huku layer ya mwisho kabisa ya usumaku, ambayo yenyewe kazi yake ni kuilinda dunia apart from particles. Manake kuna particles ambazo dunia, kwa sababu jua linawaka, linakuwa na high temperature, linakuwa na high kinetic energy, so molecules zake ile zinazo erupt. Nasema kwamba huwa kunakuwa na molecules from the sun which are being erupted, tunaita ni solar wind. Kwa ukisikia solar wind manake ni positive and negative particles from the sun ambazo zinakuwa zinatoka from north to west of the earth, ambapo sasa zikiwa zinakuja hivi zikiwa zinakuja hivi manake zinagonga, zinakutana na kitu tunaita bow shock. Bow shock ni last layer ya Earth's magnetism ambayo inakuwa ni very strong. Kwa hiyo ikipiga hapa, zikija hapa kama zinakuja kwenye dunia, zikigonga zinakuwa kama vile maji yamegonga tu meli faa, yanapitishwa pembeni. So we just say the deflection of the solar wind is done by the layer which is called the bow shock. Bow shock. Ukisikia bow shock, hiyo ile bow shock manake bow shock, bow shock. That is the last layer of Earth's magnetosphere which deflects the solar wind. This is called the solar wind. The particles are emitted from the sun. We call it the solar wind as water deflected from the ship. That's about the bow shock, and that's about the magnetosphere and about the solar wind. The other term that we use is about the Van Allen belt. Van Allen belt, so the most energetic particles of the solar wind can penetrate throughout the Earth's magnetosphere. Ambazo zikiwa penetrate, kuna kitu tunaita Van Allen belt, zinakuwa trapped, na zikiwa trapped zinakusanywa kama mafungu mafungu, zile particles ambazo zimetoka kwenye jua, particles of solar wind, zikikusanywa zinakuwa kama mafungu mawili, zinakuwa kama mafungu mawili namna hii, zinakuwa kama mafungu mawili namna hii, tunaita Van Allen belt, zinakuwa kama mikanda kuizunguka dunia. Van Allen belt kwa hiyo ni mikanda ya positive and negative particles ambazo zinakuwa zikizunguka dunia. Kwa hiyo zinakuwa trapped, zinakuwa trapped namna hiyo, zinakuwa trapped namna hiyo, zinakuwa trapped namna hiyo. Kwa hiyo zile particles ambazo zimefanikiwa kupita zinakuwa trapped hapo, maanake humu zinakuwa trapped hapo, halafu zinakuwa trapped hapo, au zinaweza zikawa trapped hapo. Kwa kuna mikanda miwili ambazo zile negative zitakuwa trapped humu, hizo negative, ila zile positive zitakuwa trapped inside, zitakuwa trapped kwenye mkanda wa ndani. Kwa hiyo zenyewe zitapitiliza hadi ndani, lakini maana kunakuwa na mikanda miwili tunaita Van Allen belt. The most energetic particles from the solar wind can penetrate and being trapped in the inner magnetic fields of the magnetosphere ambazo tunaziita Van Allen belt. Kwa hizi ni particles of charged particles from the sun which has been trapped in the magnetosphere, ambapo hii inner belt itakuwa ni positive and the outer belt itakuwa ni negative. Mama, this is negative, this is negative, the outer one is negative, the outer one are negative. Hii tunaita the outer belt. Ni kama mikanda fulani ya kuzunguka dunia, kumbe sio mikanda, ni particles. Maana hii tunasema ni inner, hizi tunasema ni inner belt. Hizi za ndani, hizi za ndani, alafu hizi outer belt, outer belt. That's about the Earth's magnetism. Hiyo ni kuhusu Earth's magnetism. Kwa leo tunaishia hapo ili tukate hizo GB za kwa ajili ya kupost. Mimi naitwa Kicheko. Make sure you subscribe, make sure you subscribe and tell your friends to tell their friends to come and view this. I'm signing out, man.